Mume wangu, nilikuwa siumwi. Hakuna kitu chochote ninachoumwa. Unaweza kuchukua karatasi za daktari sasa ukatizama. Mimi ni mjamzito tena.
Asante Mungu, asante Mungu. Ni mjamzito tena mke wangu? Ah, jamani. Chantel, unanipa furaha. Unanipa furaha ambayo sikuwahi kupatiwa siku zote. Sisemi kwamba sijawahi ku experience furaha, hapana. Nasema sijawahi kupatiwa ndani ya maisha yangu. Mwenyezi Mungu amenitendea. Kiukweli siamini mke wangu. Wewe ni mjamzito? Ah, jamani, ni furaha iliyoje.
Ndiyo mume wangu, mimi ni mjamzito. Kiukweli nimefurahi. Nilitamani nije nikuambie tukifika nyumbani. Mume wangu, nakuomba tuendelee kuomba, tuzidishe maombi, na safari hii tuwe makini zaidi. Hatutakiwi kufurahia sasa hivi, japo tunatakiwa kufurahia kiduchu. Mume wangu, tunatakiwa tuendelee kumwomba Mungu aendelee kumlinda huyu mtoto aliyoko tumboni kwangu na kunifanya niendelee kuwa na nguvu na kumkuza huyu mtoto wetu vizuri. Mume wangu, najua ni kwa kiasi gani umekuwa ukitamani kuweza kuwa na mtoto. Yawezekana ndo safari ambayo Mwenyezi Mungu ametusaidia sisi tukaweze kushika mtoto wetu peke yetu. Lazizi, hebu tuendelee kupiga goti na kuomba. Tusimwambie mtu yoyote, iwe ni siri baina yangu mimi na wewe.
Nakuelewa mke wangu, usijali. Hiyo itakuwa ni siri yetu, na hakuna mtu yoyote ambaye nitamwambia. Labda we mwenyewe useme. Mke wangu, naona safari hii tukienda kubeba watoto wetu, mapacha wetu, Mungu atakavyotujalia. Unajua, nimekuwa kama ni mwanaume ambaye nimefarijika sana ndani ya moyo wangu baada ya kusikia wewe ni mjamzito, kwa sababu hiko ndo kitu ambacho nilikuwa naomba kila wakati. Nilikuona ukisononeka kila unapowaona watoto wenzako wamebebwa. Nilitamani na wewe siku moja uje uitwe mama. Yawezekana ni kweli, huu ndio muda sahihi ambao Mwenyezi Mungu ameamua na sisi kutuletea baraka zetu. Chantel, mke wangu, ninachotaka utambue ni kwamba nakupenda sana na siko tayari hata siku moja kuweza kukuona ukiteseka.
Asante mume wangu kwa kunipenda kila siku na kunionyesha thamani ya upendo, kunionyesha thamani yangu. Kiukweli hujui ni kwa kiasi gani ambavyo nafarijika. Chantel, mimi nimebahatika. Katika watu ambao wamebahatika kuwa na waume ni pamoja na mimi. Asante Marco wangu. Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda na kukuweka kwa ajili yangu. Tuendelee kuombeana uzima na kuendelea kusapotiana kila wakati katika familia zetu na hata sisi wenyewe. Marco, najua una mapungufu yako, lakini upendo ulionao kwangu mimi ni mwingi zaidi ya hayo mapungufu. Yananifanya hata nishindwe kuelewa kama una mapungufu. Marco mume wangu, tuendelee kuomba please. Unajua Mungu pekee ndo anaweza kutuvusha hapa.
Hebu nitizame mke wangu. Furaha niliyokuwa nayo ndani ya moyo wangu ni furaha ambayo siwezi kueleza mfano wake. Najua ya kwamba jambo hili ni jambo la muhimu sana kwetu sisi sote. Mke wangu, tutaomba pamoja. Familia inayoomba pamoja hupewa baraka kwa pamoja. Mke wangu, usijali. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Katika kila kitu kitakachotokea, nitakuwa pale kwa ajili yako. Nakupenda mke wangu. I love you a lot. Nakupenda kuliko hata ninavyojipenda mimi. Umesikia mke wangu? Jilinde.
Wewe umechanganyikiwa? Yaani ni kutembea siku nzima, alafu unakuja kuniuliza chakula kiko wapi? Uliniweka kama mfanyakazi wako. Aliyekuambia kwamba mimba ni ugonjwa ni nani? Kama umeweza kubeba mimba Kwa furaha yako mwenyewe na kwa mwanaume ambaye alikuwa anakuhudumia na ukaona kwamba hakuhudumii chochote, utaingia pia jikoni ukapike. Si mimba sio ugonjwa. Nenda kaingie jikoni ukapike. Sio una kazi ya kunifanya mimi mama yako kila wakati nikupikie. We ni nani? Wewe ni nani wakati adabu hauna? Unamtukana mzee wa watu kama mtoto mdogo. Mimba ni ya kwake, mtoto ni wa kwake, na bado unamtukana. Ngoja nikwambie, wakati wa kulia na kusaga meno unakaribia, na hakuna mtu atakuwepo hapo kwa ajili ya kukupangusa machozi. Unanisikia vizuri we mtoto? Nakwambia, na bado utatanga na hiyo mimba mpaka ukome.
Hivi mama, mbona kila wakati unanifata? Umeshasema chakula hakipo. Kwani kuna haja gani ya kuzungumza maneno yote hayo? Mimba ni ya kwangu. Ingekuwa ni ya kwake angebeba katika tumbo lake. Mzee mshenzi tu yule. Hana chochote ambacho anaweza kunisaidia. Mama tafadhali, sioni haja ya kugombania kisa yule mzee asiyekuwa na akili. Amekupa nini yule mzee? Mama, amekupa nini? Yawezekana kuna kitu ambacho amekupatia, mimi sijui. Na kazi ya kusukumiwa kule, nenda kaolewe kaolewe. Umeshapokea mahari eh? Rudisha mahari ya watu. Kwa sababu yule mzee, yaani hata waishe watu wote duniani, hawezi kunioa kinyonyoki mkubwa yule. Nilikuwa natafuta tu mimba basi. Na hayo mambo mengine nitayajua mimi. Kwanza alinifuata. Alijuaje nilikuwa ni mjamzito? Ama wewe ndo ulienda kumwambia? Eh?
Unajua hicho kichaa ulichokuwa nacho hakiwezi kuisha sasa. Nakwambia tena. Cindy, maisha ndo haya. Mtu utakayempata na kukuthamini, huyo ndo mtu wako. Hao wengine wa watu hata uhangaike nao vipi, ana mtu wa kumliwaza nyumbani. Unakaa hapa unajiliza, unakaa unajifungia chumbani, unatembea siku nzima eh? Ukimaliza sasa hizo kazi zako ambazo unazozifanya, unakuja kunisumbua, unataka chakula. Dunia ni ya ajabu sana kiukweli. Hii dunia mwanangu, sisi tungekuwa tunaishi maisha kama unayoishi wewe, usingenikuta mama yako niko na wewe. Mpe mwanaume wa mtu mtoto wake. Damu ya mtu haipeani mtu mwingine. Unatakiwa uelewe.
Mama, nimeshasema huyu mtoto ni wa kwangu na atabaki kuwa wa kwangu. Sijamwomba mtu anilelee wala sijatafuta baba. Baba nitamtafuta mimi na nitamkabidhi huyo mtoto. Sasa sijui wewe mama kinachokuhangaisha ni kitu gani? Eh? Ungekuwa na maisha mazuri basi ungenipatia mimi maisha mazuri. Mbona nimeishia kuishi maisha ya magumu tu, kusaidiwa na marafiki. Eh? Sikiliza nikwambie mama, siko tayari kuendelea kuishi katika haya maisha magumu. Nahitaji nitafute mtu ambaye angalau mwenye pesa zake. Na huyu Lee akatae, akubali, sijali mke wake aliwahi kuwa rafiki yangu, aliwahi kunisaidia, alifanya chochote. Ninayemtaka ni yeye. Na hii mimba atailea na ataitunza vizuri. Nitampelekesha mpaka atanioa. Na ninakwambia mamangu, utaniona hapo napigiwa vigelegele.
Kweli aliyekuloga kafa na hayupo kabisa, wala hatujui pa kumtoa ni wapi. Endelea kusubiri unini uolewe. Mama yako nitakuwa hapa ndugu yangu, nakula ugali wangu na kisamvu, nakula ugali wangu na dagaa. Utaisubiri hiyo ndoa mwanangu mpaka ubongo utoboke. Rebeka mwanangu, nisamehe kwa kukusukuma ukaolewe na huyu mzee. Na pia lakini wewe una kimbelembele sana. Unaona sasa kitu ambacho kingekutokea, wangekuua ningesema ni nini? Unajua, sikiliza nikwambie, hawa watoto wanaonekana kabisa wakupendi, na unapokuwa pale kwao inabidi uwe makini. Rebeka, sijui ni kitu gani kinachokufanya wewe ukapata kuamini hadi unakula vitu ambavyo wameviweka, jambo ambalo hutakiwi kufanya hivyo. Rebeka, hebu angalia sasa, leo ungekuta umekufa. Unajua ulizimia siku mbili, eh? Yaani hujapata kuzungumza na mtu yoyote, hadi nilienda kumuita bosi wako wa zamani.
Nikaweza kumwomba msaada nikidhani kwamba hauwezi kuamka, nisije nikashindwa peke yangu, japo yule mzee alikuwa anakusaidia. Yaani mama, mi nilipiga mamsosi nikala haraka haraka, nimekula nikala nikala nikala, nikashangaa sasa nataka niende chooni. Huko chooni nikagurumisha gurudumu, yaani nikashangaa kila mahali nimekuwa wa baridi, naanza kudondosha maji tum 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 chini. Nikasema sasa ni nini? Nikaona parapanda likinipitia. Israeli anakuja, ananikatikia kiuno, anaondoka zake. Namwambia Israeli, kimbia, mimi siko tayari sasa hivi kufa. Haya, nakiona kijeneza kikisogezwa sogezwa, nasema hapana, siko tayari kufa. Nakwambia mama, he, wale watoto wale watakuwa wameniwekea kitu kwenye chakula, lakini chakula kilikuwa kitamu, nikakila chote. Yaani nilikipiga puf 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 puf, sikuangalia hata. Rebeka mwanangu, tamaa siku zote huwa nakwambia tamaa sio kitu kizuri. Wachana na hizo tamaa za hapa na pale, yaani wangekumaliza.
Vitu vyangu vimeondoka. Nakufa, muda wa kufa nasubiri. Yamenikuta, nasema yamenikuta. Naweweseka. Nileteni maji mnikande, leta maji unikande. Naona kama kila mahali kunaniuma. Oh,
Kuna nini jamani? Mbona mimi sielewi? Maanake nimekuja, huyu msichana niliyemkuta kwanza yuko uchi wa mnyama. Unaikaje mwanamke huku ndani kwako uchi wa mnyama wakati unajua mimi ni mpenzi wako? Huyo kinyago si nishakwambia kwamba umfukuze? Halafu unakuja unajiliza. Unalia nini sasa? Umefiwa? Kuna msiba hapa? Manake leo naona hii nyumba ni mafumbo mafumbo mafumbo. Nini mwenzangu? Eh? Shida ni nini? We mzee? Eh? Kwanza yani umeniuzi. Umeniuzi kupita maelezo.
mimi ni mfu, mimi ni mfu, nakufa. Sina muda mrefu hapa duniani, nakufa.
Unakufa? Nini kinakuua? Bwana, hebu nieleze kitu kinachoeleweka.